Na mtazamaji, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameweza kupuuza mazungumzo yoyote na timu ya Azimio la Umoja One Kenya na kusema kwamba haiwezekani ilhali ama isipokuwa Mheshimiwa Raila Odinga aweze kukubali na kusema kwa mdomo wake kuwa Rais William Ruto aliweza kuchaguliwa kihalali. Hata hivyo, Wakenya walimkumbusha Wetangula kuwa Ruto alishinda kwa chini ya kura 200,000 ambazo zilizoibwa akisaidiwa na Chebukati kulingana na Azimio, na mazungumzo lazima yafanyike. Na Moses Wetangula hatimaye amezungumza kuhusu mazungumzo ya pande mbili, na katika ujumbe wake wa asubuhi alisema kuwa nikinukuu, tunasherehekea Pasaka na kutafakari juu ya dhabihu ya ujasiri aliyoitoa Mwokozi wetu kwa ajili yetu. Kama bunge tunalihakikishia taifa kuwa tutatoa nyenzo muhimu ili kuhakikisha ushirikiano wa wabunge wa vyama viwili vyote viwili vya Azimio na Kenya Kwanza unaendelea vizuri ili kuimarisha amani na usalama. Nikiweza kurejelea maneno hayo yake Moses Wetangula, nikinukuu, alisema hivi: "We celebrate Easter and reflect on the courageous sacrifice our Savior made for us. As Parliament, we assure the nation that we shall provide the necessary facilities to ensure the parliamentary bipartisan engagement smooth run to foster peace and security."